Karibu tena msikilizaji wetu mpendwa kwenye Tunu za Kiswahili. Hapa ndipo mahali pa hadithi za kusisimua zinazofundisha na kufurahisha familia nzima. Leo tunaendelea na simulizi letu maarufu, Sungura na Chui, ambapo ujanja unapambana na hatari ya msituni. Hebu tukusimulie sehemu inayofuata. Sungura na Chui, siri ya mwamba mwekundu. Baada ya ushindi wao mkubwa dhidi ya wavizi wa msitu, Sungura alipendekezwa awe mlinzi rasmi wa msitu, lakini yeye alikataa. Alisimama juu ya jiwe akasema kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka, "Sitaki cheo, sitaki sifa. Ninataka msitu uwe salama kwa wote, mdogo na mkubwa, haki kwa kila mnyama, uhuru kwa kila kiumbe." Wanyama walishangilia. Twiga alipiga kwato zake ardhini, tembo akainua mkonga na kupuliza kwa furaha, huku ndege wa rangi tofauti wakipaa angani. Lakini mbali kidogo, ndani ya pango la giza chini ya mwamba mwekundu, kuna kitu kilikuwa kinalala, au kilidhaniwa kinalala. Sauti ya giza. Ghafla, ardhi ilitetemeka kidogo. Maji ya kijito yalianza kutiririka kwa kasi isiyo ya kawaida. Mbweha mzee aliyekuwa akisikia zaidi ya kawaida alihisi mabadiliko hayo. Akamwendea Sungura haraka. "Kuna kitu si cha kawaida, milima inalia, mwamba mwekundu umetetemeka. Kuna kitu kinakuja, si cha kawaida." Sungura alikumbuka simulizi ya zamani kutoka kwa nyoka mzee wa mtoni kuhusu kiumbe wa kale aliyefungwa ndani ya mwamba mwekundu, anayelala kwa karne nyingi ila huchafuka akihisi kutotendewa haki msituni. Je, vita dhidi ya wavizi imeamsha nguvu hiyo ya kale? Sungura alijiuliza. Chui aliyekuwa kimya siku nyingi alimpata Sungura pembeni ya mto. "Nataka kujua kweli," alisema Chui kwa sauti ya chini. "Je, unahisi kuna nguvu nyingine nyuma ya haya yote? Nini unaficha?" Sungura hakujibu moja kwa moja. Badala yake alimpeleka Chui kwenye sehemu ya msitu ambapo majani hayakui na anga linakuwa na rangi ya shaba hata jua likiwaka. Hapa ndipo siri ya msitu ilizikwa, haikupaswa kuamka. Chui alitazama chini na kwa mara ya kwanza hakukataa. Akuungana tena, lakini safari hii hakuna ujanja, ni ukweli tu. Usiku huo miluzi ya upepo ilisikika kama midomo ya mtu aliyekuwa akilia. Ndege waliingia kwenye vichaka, nyoka wakatoka kwenye mashimo yao na kwenda juu ya miti. Samaki walificha ndani ya tope. Wanyama wote walikusanyika kwenye uwanda mkuu. Sungura alipanda kwenye jiwe lake la kawaida, lakini kabla hajazungumza, ulioikata anga ulikuwa mlio usiosikika kwa karne nyingi. Ardhi ikapasuka kidogo na mwamba mwekundu ukatoa mwanga wa damu mwekundu. Sungura alitazama Chui na akasema kwa sauti ya kujiamini, "Kama ni vita ya kale inarudi, basi tutapambana kwa hekima na mshikamano." Je, ni nini kilifichwa chini ya mwamba mwekundu? Je, Sungura na Chui wataweza kushirikiana dhidi ya hatari ya kale? Endelea kutusikiliza kwenye Tunu za Kiswahili kwa sehemu inayofuata ya hadithi hii ya kuvutia.